All the way from Eldoret atuletee baraka usiku wa leo. Welcome sir. Karibu sana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Are we happy today? Are we happy today? Inua mikono yako juu. Heavenly Father, we thank you. We worship your name. Tunashukuru kwa ajili ya usiku mwema huu umetupa kuwa katika uwepo wako, zaidi ya yote kwa ajili ya hii madhabahu ambao mtumishi wako ulimtuma hapa Nairobi kwa makusudi ya nafsi zetu na roho zetu. Lord, we thank you and we appreciate grace. Naomba kwamba ninaposimama kwenye madhabahu hii, kuna mtu maisha yake inaenda kubadilika. Kuna mtu maisha yake inaenda kuchukua a new turn that is going to lead them to a new dimension, to higher heights of glory. In the name of Jesus. Ukiwa umeinua mikono yako juu tu, mwambie Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Inua sauti yako tu, mwambie asante Yesu. We worship you, Lamb of God. Mwinulie sauti tu, mwambie Yesu wastahili sifa. Wastahili kuabudiwa Yesu, mfalme mtakatifu. Yesu, neema yako inatosha usiku wa leo. Oh, hallelujah, we worship your name, Jesus. Mwinulie sauti umwambie tu Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakuita leo. Nakuita leo mfalme mtakatifu. Oh, hallelujah, we worship your name, Jesus. Oh, we love you, Jesus. Oh, kaya bashata bayanda zai. Yesu eh, Yesu eh, eh, Yesu eh, tumaini langu ni wewe tu. Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, tumaini langu ni wewe tu. Imba Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, tumaini langu ni wewe tu. Imba Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, tumaini langu ni wewe tu. Muite Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, Yesu eh, Maisha ya mwanadamu ni mapito. Wale mnaopitia, oh God, maliza hiyo safari ya mapito. Pale mbele Yesu anangojea kuinue. Oh, nakumbuka kipindi nilikuwa napitia mazito mengi. Oh, hakuna mtu alielewa machozi yangu. I pray for you tonight. Unapomuita Yesu tu, sauti yako ipenye, sauti yako ipenye kwa mawingu usiku wa leo. Oh God. Oh, Yesu, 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 nakuita leo. Yesu, imba Yesu, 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 nakuita leo. Mwambie Yesu nakuita leo. Yesu, Yesu, nakuita leo. Yesu, inua mikono sema Yesu, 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 nakuita leo. Wanaompenda wamwambie Bwana Yesu nakuita leo. Bartimayo alijaribu kuzuiliwa, watu wakamwambia nyamaza. Oh God, wakamwambia nyamaza, akainua sauti zaidi. My God, sauti yake ikapenya, ikamfikia Bwana Yesu. Yesu akamwambia njoo. Kwa mtu Yesu leo anamuita amkaribie. Oh God, haya bashata. Waliomzuia wakamwambia take heart, he's calling you. Tonight somebody is getting an access to God. Haya bashata. Oh, we worship your name, Jesus. Oh, Kaya Bashanda Bayaba. Take heart, my brother. Jesus is on your side. Oh, hallelujah. We worship your name. Hallelujah. Yes, we. Yes, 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 yes. Oh, we worship your name, Jesus. Mwinulie hiyo mikono Bwana Yesu. Father, we worship your name. We give you glory and we give you praise, Lord. Asante kwa kutupenda jinsi hii. Father, we worship you and we give you glory. In the name of Jesus we pray. And every child of God said amen. Tumuinulie Yesu makofi mazuri. Jameni, unaweza ukainua makofi, ongezea vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Are we happy tonight? Salimia mtu mwambie you are blessed to be here tonight. Praise the name of Jesus. Tafuta mahali ukae kwa dakika kidogo tu. This is a night of prayer. Ni usiku wa maombi. Huyo mliokaa naye mwambie ni usiku wa maombi. Kama hataki kuongea jiambie na useme ni usiku wa maombi. Thank you very much. I want to really appreciate God and my father, Apostle James Maina Ng'ang'a, all the way from the US, together with Mama and Bishop Maina and the wife. And above all, also, I want to appreciate God for my brother, my host, Reverend Nestor, Is a great, great opportunity to be here in Neno Evangelism Center at the headquarters. Can we appreciate God once again? Basi niseme kwamba majina yangu naitwa Jonathan Musau, mchungaji wa kanisa la Neno pale mji wa Eldoret. Eldoret is a city na tunashukuru Mungu kuwa pale. Tumekuwa hapa tangu Wednesday, Tuesday rather, Wednesday na jana deliverance. Hata mimi nimekuwa delivered jana. I don't come for deliverance service to pray for people. I also come to pray and to learn. And even tonight sijakuja kuhubiri. Kama unangoja mhubiri mzuri, maybe hutapata. Lakini nimekuja tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Tufanye ibada pamoja. We are sons and daughters of the same house. I am a changed person from this altar. Madhabahu haya yamenipatia vitu ambazo sikuwa nimewahi pata. I've been a preacher. Nilikuwa na huduma yangu nikaifunga na nikaiuza na nikakuja hapa. Kuna tu matatizo nilikuwa nayo before, lakini tuliisha. Sasa unakasirika, ambia mtu tuliisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kushuhudia. I'm a very open preacher. Very, very open. I lead by example. And usiku wa leo tunaenda kusafiri sana. Mwenye hii madhabahu ni mhubiri, ni baba. So yangu ni kusomea mistari mingi sana. Wakati mmoja nakumbuka, I think it was 2017 ama 18, I can't remember well. Siku moja alisema nataka Musau ahubiri main service. Nilichukua Biblia, nikachukua notes, nikasimama hapa, kila kitu ika evaporate. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona vile watu walikuwa wananiangalia macho, nikasema, hey, what is happening here? But today I have a confidence in me. I have confidence in me because mwenye hii madhabahu ameniongezea neema. I was very new to Neno that time. But now I have the confidence that Jesus can change a man, can transform a man. Hata kama usemi amen, wacha nijisemee. No, usijali, niko na imani za kutosha hapa. Bwana Yesu asifiwe. And that tonight I came to bring to you the same, same Jesus who changed me from this altar. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha 1 Kings chapter 3 and verse number 3, 4, 5. 1 Kings 3, 1 Kings 3, 4, 5. Tuanze na mstari wa 3. Solomon loved the Lord, walking in the statutes of his father David. Only he sacrificed and made offerings at high places. And the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was a great high place. Solomon used to offer 1,000 burnt offerings on that altar. Verse number 5. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night. And God said, ask what I shall give you. Nataka turudie mstari wa 4 kama tunaweza ipata tena. Now the king went to Gibeon to sacrifice there, For that was great high place. Solomon offered 1,000 burnt offerings on that altar. Verse 5. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night. And God said, "Ask what I shall give you." Mtu aseme amina. At Gibeon. Maandiko inasema kulikuwa na madhabahu nyingi sana. Kulikuwa na madhabahu mengi sana, if there is that word. And Solomon alikuwa anaenda kwa hizo madhabahu and sacrificed. But this particular day at night, ambia mtu usiku. Kama hataki kuambia, wewe jiambie mwenyewe, sema usiku. At that particular night, the Bible says, and Solomon sacrificed 1,000 offerings, sacrifice. Na alipofanya hivyo, Mungu akamuita usiku akamwambia, "Ask me what you want and I shall give you." Tonight I pray for somebody that as you pray in this altar, that God is going to ask you, unataka nini? And whatever you ask of him tonight, it shall be granted in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Tonight, as we stand on this altar, as we pray from this altar, my prayer ya kwamba Mungu kile unamuomba atakupatia kwa hii madhabahu. It was a high place. Wapendwa, wale mnaishi Nairobi, maybe you take things for granted. But for us to come here, for somebody like me, jana nilikuwa naambia watu hapa hapa kwa hii kakona hii, angalia hapa vizuri, hapa 2021, hapa hapa nilipiga magoti hapa, I know hapa, and something happened to me. Kuna vitu zilikuwa zinaniandama, kuna maroho ilikuwa imetumwa inimalize. Yesterday I prayed for a young man. Sijui kama amekuja. There is a young man, somebody there, anaitwa Daniel. I prayed for him. That time I was going through hell. The spirit of death was pursuing me day and night. I called the intercessors. I said, "Muniombee." I called pastors, bishops. I called friends. I said, "Guys, you need to pray for me." I used to dream that I've been shot. Nimepigwa risasi. Ile ilinishtua sana siku moja, and I keep testifying this. Please don't be tired with my testimony. Kuna siku niliota nimepigwa risasi mpaka nikaona ubongo wangu umeanguka hapo chini. Nikaangalia, ni kama nishaona ubongo wangu siku ingine. Yaani nikajiangalia ubongo uko hapo chini. Nikaangalia. Nikaamka nikiwa nimesweat na mimi ni pastor. Ambia jirani yako na huyo ni pastor. Na Jumapili ataombea nini? Washirika. Muombeange mapasta sana. Sasa tuko na matatizo kidogo kidogo. Ya pili, huyo brother aliniumiza sana jana. Nilielewa. Nikaota siku ingine. I was in my own burial, my friend. Yaani nimeenda mazishi yangu tu. Huyo ndugu what I'm telling you happens in the reality. Pastor, nikaona nimeenda mazishi yangu. Hey. Mpaka nikaona my auntie, namwambia auntie, meti nye, waambie sio mimi. Ai. Akaniambia mimi sina nguvu ya kuambia, we waambie. Sasa nitawaambia na niko kwa sanduku jameni. Hello somebody here. It was on a Friday, nimetoka kesha. Imagine umetoka kesha kwako na unaoteshwa hivyo. Inua mkono sema nitaondoka leo. Unajua wewe umeokoka sana my friend. Ile siku utakamatwa utapigia apostle simu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hiyo Saturday nikakaa kwa nyumba. Nikapiga mahesabu. Mimi nakushuhudia kwanza. Nikapiga mahesabu. Hey, nikajiambia Mkamba asya ndikw'a nene, sitakufa nikiona. Sukuma mtu mwambie ndikw'a nene. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utakubali jameni? Hata wewe utakubali? Hii sema nĩnalea. Ai. Nikaamka hiyo Sunday mapema 6. Nikafanyia washirika wangu mahesabu. Nikasema by saa 5 takuwa nimesema neema. Kaamka. Kaenda. Kaimbisha nyimbo mbili tatu nikamaliza. Kaambia, "Wekeleeni kile mlikuwa mmeniletea hapa." Wakawekelea. My friend, saa 6 nilikuwa hapa ndani. Maushers, Mungu awabariki milele na milele, amina. Maushers waliponiona nikiingia, wakanileta, wakanikalisha hapo Jeni amekaa. We, Apostle wakaniona. Wakati alisema, hata hakuwa amepiga gitaa. Wakati alisema, "Songea hapa mbele," mi sikusongea, nilikimbia. Nikakuja kwa hii kakona hii, na ushuhudia kuhusu hii kona hii. Hii. Nikapiga magoti. Tukaworship, tukaworship, tukamaliza. Alipoanza kuombea watu, I'm testifying to you so that you know my journey. Takuambia kengine siku ingine, sitakuambia yote leo. Alipomaliza tu kuworship, akaja akaniekelea mkono, na sikumwambia shida yangu. Akasema, "Nimekuondolea mauti." Hey, hey, nikasikia kĩndũ changu na yani nikasikia, wa! Nikaamka. From that day until forever, I have never dreamed. The way you are clapping is not very spiritual. Bwana Yesu asifiwe. I'm giving you a testimony about this altar. Kuna vitu hutendeka hapa and we may never understand them. Bwana Yesu asifiwe. At this corner here, mimi hata tukiitwa na apostle, angalia vizuri utanikuta nakujanga hapa. Maandiko inasema Gideon, not Gideon, Solomon alipenda Mungu sana. Na kuna madhabahu moja alikuwa anaipenda. It was in a place called Gibeon. I love this altar. Tulikuwa na Lois huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And I come here every time. I want to encourage you, church, anytime you are here, never ever take this altar for granted. This place can deliver your life. This place can change the course of your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa. So anytime I stand here, not even standing here, anytime I enter here, I say my life is taking a change tonight. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasaidia mtu akaingia mahali ukaokoa nafsi yake. I remember that day the church was full. Kutoka usher wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wa mwisho hapa. Nilikuwa napeaniwa hivi. Sijui kama unajua kale ka relays. Walikuwa wananipeana hivi, vua, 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 mpaka nikafika hapo. Na kulikuwa kumejaa. Hata ndugu mmoja, sijui anaitangwa nani, jamaa mwingine kibonge hivi, akaniamkia kiti. Sometimes amkia mtu kiti, hujui nini kinamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anataka kusonga mbele, we mpishe. Hujui anasukumwa na nini. That day I was in great pain. And I came to this altar and my life has never been the same again. That night, the Bible says, and God said to Solomon, "Ask me what you want and I will give you." Tonight, nataka umuulize Mungu kile unataka. I may not be a very big preacher, but I have influence in the spirit that is going to help you to connect with the grace that is going to help you for many years to come. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu, "Do anything." Come on, mwambie tena, "Do anything to be alive. Fight to live. Fight until you win." Bwana Yesu asifiwe. Do you love this altar? Do you love this altar? Now listen. I have instruction from the man of God. I want us to sacrifice tonight to an altar that we love, to an altar That delivered. Hata ukisacrifice tu useme neno moja, vile Musau aliondolewa mauti, na mimi niondolewe hii shida. Kama kuna kitu kinakuandama, na hata kama una kitu kinakuandama, maandiko inasema and Solomon loved the Lord. Kama unaweza mpenda Yesu na umtolee dhabihu, maandiko inasema he sacrificed 1,000 sacrifices. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasimama, ushike dhabihu yako tu, useme hii dhabihu nailete kwa hii madhabahu, so that God can remember me tonight, ili Mungu anifanyie kitu usiku wa leo. Are you getting ready? Nimekushuhudia kwanza kabla nitoe sadaka yangu. Ukiweza unaweza kusimama uje nayo hapa. Usimame tu, 1,000 sacrifice. Kama unayo 1,000 yako, 2,000, uje tu uguse hapa kwa madhabahu. Don't take this as a usual night. Usichukue huu siku kama wa kawaida. Kama mtu anaweza ondolewa mauti hapa hapa, something will happen to your life that is going to change the course of your destiny. Can we all stand quickly? Because of time we come here. Na wale mko nyumbani, kuna namba ya simu hapo. Njoo tu kwa hii madhabahu, uwekelee dhabihu yako hapo na useme, Lord, I'm sacrificing to the altar that God has raised in this place. Uje tu uguse hapo. Come on somebody, as you do that quickly. Wale mko nyumbani, kuna namba imewekwa pale. Just come and touch. Thank you. God bless you. Kuja tu. Come. Come. Kwa hii madhabahu hii, na Mungu akubariki. Where change takes place. Kila mmoja kuja tu. Fungulia watu njia, wale wako nyuma waendelee kuja tu. Come and touch this altar.
Mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
Keep coming, keep coming. God bless you.
Wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
Maelfu kwa maelfu
wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana.
Thank you. Let's appreciate God once again. Amen, amen. Thank you very much. Tonight nataka nikuletee ujumbe mzuri about some spirits that every Christian, kila Mkristo lazima apambane kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Before then, napenda sana yako katika kitabu cha Ayubu 36 verse 20. Job 36:20. Job 36:20. Hallelujah. The Bible says, desire not the night. Do not desire the night when people are cut off in their places. Kiswahili. Kiswahili. Hiyo tu peke yake. Usiutamani usiku wakati watu Wakatwapo mahali pao. Bwana Yesu asifiwe. Usiku una mambo mengi sana. It is at night when the enemy begins to plant mbegu mbaya kwa watu. Anasema huyu Ayubu kwamba usiutamani usiku. Nimemsikiza Apostle jioni ya leo akiwa Amerika akisema kwamba any Christian ambaye ulala usiku wa Friday ni Christian ama Mkristo aliyekamatwa. Twende polepole tu. Maandiko imesema usiutamani usiku, maana watu wengi wanakatwa kwa nafasi zao, wanaondolewa, watu wanatimuliwa. Ulilala vizuri ukiwa na biashara yako, but something happens. You wake up in the morning, hiyo biashara imeenda. You wake up in the morning, the marriage is in rumbles. It is at night when the greatest witches do their work. It is at night when the greatest robberies take place. It is at night when a Christian should wake up and pray so that he's not moved from his position. Bwana Yesu asifiwe. And so my prayer tonight for you, ya kwamba usiku wa leo hakuna mtu atakukata kutoka kwa nafasi yako. Haleluya. Ya kwamba nafasi yako uliyopewa na Mungu hautaondolewa na mtu. Ya kwamba ile njia Mungu amekupatia hakuna mtu atakuondoa. We are in a battle. Matthew 13:25. Mpanzi akaenda kupanda mbegu. It's a scripture you know. Don't need to write it. Akaenda kupanda mbegu. Lakini usiku, asubuhi walipoamka wakapata kuna magugu. Mwenye shamba akauliza, what happened? Tulipanda vizuri, but something has happened. Hapa katikati kuna magugu. Maandiko inasema, akasema adui alipanda hiyo magugu na akafanya nini? Akaenda. Kuna watu wengi leo maisha yao imepandiwa vitu na adui, na hizo vitu zinamea pamoja na maono Mungu aliyowapatia. My prayer for you tonight, ya kwamba kile adui alipanda kinaenda kuondolewa in Jesus' mighty name. Hallelujah. It is not easy for a man to say the way I have spoken it. Haya mambo yanatendeka. Haya mambo yanafanyika, my friend. Yanafanyika. Ya kwamba unaweza lala vizuri usiku kama wa leo, ujikunje kitanda yako. Yesterday I was listening to some inspirational speaker or something. Akasema no matter the car you drive, you will walk to your bed. Is it correct? Do you drive to your bed or you walk to your bed? Hello? No matter ile gari unaendesha, ukifika utaipark, utatembea na miguu mpaka upande nini? Kitanda. No matter the bed you sleep, that cannot stop the enemy kukupandia magugu wakati wa usiku. Lakini usiku wa leo kama utamaanisha, tunaenda kung'oa takataka zote zile adui alipanda usiku wa leo kwa jina la Yesu. Kuna maroho utembelea watu, kuna maroho ukalia maisha ya watu. Huyo jamaa amefika kweli? Daniel ako hapa. Is that guy around? Ule kuja brother. Let's appreciate God for this. Huyu ni twin brother wangu huyu jamani. Kuja bwana. Hey, huyu wacha atuambie vile alilala. Mimi kutoka siku hiyo until Jesus comes I will never. Wewe sijui kama unajua kushutiwa mpaka unaona ubongo wako umeanguka hapo. Hey, come my brother. Let's appreciate again this man. Mpaka anatembea kama bouncer. We, how are you feeling, sir?
Eh?
Good.
Tangu jana. Tupe story tu.
Kosa.
What was happening to you? Angalia huko mbele huko. Ehe. Kulikuwa na nini?
Jana.
Kabla ya jana, what was happening?
Kwa nakaa tu, kukaa tu kwa nyumba kama sifanyi chochote miaka 2.
Ehe. Ehe.
Na kuota na vitu zingine hapo hivi.
Kama gani? Tuambie zote. Si umesikia yangu nimeshuhudia.
Kama kuota nikiwa nimehudhuria matanga yangu.
Yaani wewe ulikuwa kama unafika tu unaona hii ni matanga yako.
Si nilipata watu kama venye wanakuanga nyumbani wakiwa kwa tent. So kufika kasikia mwenye tunangoja ndio huyu huku. Na mtu mwenye niliona wa kwanza ni baba yangu. So akaniita kwa room pamoja na wasee wenye ushikilia mtu akiwa amekufiwa.
Tule tu mzee wa kijiji.
Yeah.
Twende.
After that nikaingia kwa room. Not kwa room. Tukiwa hapo nikachukua simu yangu. Nikachukua picha yangu. Nikaenda kwa status. Nikaposti. Nikitaka kuposti nikaandika hapo chini, Rest in peace Daniel.
Ukajiandikia?
Mi mwenyewe.
We?
Ile harakati ya kuenda kusent.
Ukafanya nini?
Ile harakati ya kuenda kufinya. Nikakufa ya kweli.
Sasa ukisema rest ukakufia hapo.
Nikakufia hapo. Nikatoka.
Ukatafuta chakula. Sawa. Ehe.
Nikaenda. Katisha boga.
Yes.
So nikarudi. Nikapika, nikakula.
Twende.
Kufika masaa yenye ulikuwa una repeat hiyo deliverance ya jana.
Yes.
Nikawatch mahali iliishia. Apostle akaingia Ng'ang'a, akahubiri, akahubiri.
Yes.
Kifika saa 6 mimi nikazima TV. Kuingia hivi kwa kitanda hata sikukaa. Mimi nimestukia asubuhi saa 3.
Come on Jesus. Jameni tumpe Yesu makofi mazuri. Hey, saa 3 asubuhi.
Yeah.
Saa 3 asubuhi.
Yeah, asubuhi.
Did you see what happened to you? Sijui kama tuko na hiyo. Did you see what happened? Okay, sijui kama wote.
Kuhangaika tu.
Nahangaishwa na nani?
Sijui.
Wewe hujui. Oh. We. Mwangaishaji. Wewe. Mwangaishaji. Toa majini. Toa uchawi. Toa. Take it out. Toa haraka. Toa mahangaiko wewe. Toa mahangaiko. Mnafanya nini kwake? Mnafanya nini kwa huyu mwanaume? Kazi gani mnafanya? Kazi gani mnafanya? Toa uchawi hiyo. Toa nyoka. Toa nyoka hiyo. Toa nyoka. Take it out. Toa kila takataka hiyo. Toa na kung'oa kwa jina la Yesu na kung'oa. Toa. Three. Hey. Tomage tui. My God. Oh God. Majini. Majini. Oh Jesus. Sema nimepona.
Nimepona.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Unaota nini mwanaume usiku? Open your heart.
Naotanga nikihudhuria mazishi yangu.
You are my colleague, eh? Nimekuambia niliota nikihudhuria mazishi yangu. Umekumbuka nikisema hiyo kitu? Sasa huyu anaota the same. Unaotanga aje? Hebu niambie, hebu tuambie hiyo story. I think that's okay because they already narrated the story.
Kuna siku
Let's appreciate God for this man. I don't know whether you know that usiku ni wakati wa maombi, usiku huu wa leo. Jesus said in Matthew 26:40, "The spirit is willing, but the body is what? Is weak." Tunaenda pamoja kwanza tusome. Akasema roho inataka. Kuna watu wanaanzanga maombi hivi. Anasema, "Father, in the name of Jesus." Anapotea. Asubuhi ndio anasema nini? Amen. Have you been there before? Have you been there before? Unaanza, "Father, in the name of Jesus." Asubuhi ndio unajiambia amen, because the spirit is willing to pray, but the body is what? Is weak. We need to understand that prayer is work. Prayer is work. Maombi ni kazi. I quoted to you what Bishop Maina taught us in Jerusalem. Ako akajanitoka. Prayer is talking to God. Prayer is talking to Satan. Prayer is talking to yourself. Prayer is talking to others. 5, prayer is talking to things. Kuongelesha vitu. Sema kwa jina la Yesu. Nitaongelesha vitu leo. Na nitajiongelesha. Na nitaongelesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Job said there is a spirit in a man. Kuna roho ndani ya mtu. Sikiza tu vizuri. Job 32:8. Ndani ya mtu Mungu ameweka roho. Roho ambayo itakusaidia uungane na roho ya Mungu ili uweze kuomba. There is something in you, but there is a spirit in a man, and the breath of the Almighty gives understanding. Ndani yako Mungu ameweka roho. There is a spirit in you. Kuna kitu ndani yako anaitwa roho. So your spirit and the spirit of God must agree, must come together, must combine effort. Praise the name of Jesus. Proverbs 18:14. Mambo ya kiroho kwanza, ndio nikuambie hizo roho gani tunapambana nazo. Proverbs 18:14. The spirit of a man endures suffering. The spirit of a man will sustain him in sickness, but who can bear a broken spirit? Ndani ya mtu kuna roho. Inua mkono sema, roho yangu amka leo. That's why David would say, amka roho yangu. Are you not singing? Roho yangu amka, msifu Bwana. There is a spirit in you. Sometimes it is too low. Ndio maana Daudi akauliza roho yake, why are you cast down, O you my soul? Anajiongelesha. In prayer, you have to speak to yourself. Lazima ujiongeleshe leo, my friend. Siku moja nilienda hapo kwa kitanda yangu juzi. Na usiniulize maswali mingi please. Nikajiangalia nikiwa kwa kitanda. Nakoma nikajiuliza, Musawe ndio uwe nuwe. Nikajiuliza tu maswali. Hello somebody here. Are you getting what I'm saying? Sukuma jirani yako mwambie jiulize tu maswali, my friend. Kuna masaa inafikanga unajiongelesha. Kuna mzee mmoja wa kwetu alikuwa anaitwa Muoka wa Mulinge. Yaani alikuwa anaenda hivi. Alikuwa na very funny character. Akienda kwa barabara anafanya hivi, unaona anafanya hivi, unaona anaingia kwa mfuko, unaona ni kama anahesabu vitu. Sukuma jirani yako mwambie jiongeleshe. Hai. Hata kama unaona ulirogwa, ujiulize nani aliniroga? Who bewitched my life? Tonight we are going to address them in the name of Jesus. Hallelujah. Leo tutaongea, my friend. Am I talking to somebody here? Wewe jifanye kiroho sana. Utaona tukiakisha moto hapa. Tutakuacha hapo ukiota moto wetu. Hallelujah. There is a spirit in a man. Pambana hiyo roho iko ndani yako mpaka iwake moto leo kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Kuna masaa ya kujiongelesha. Proverbs 20:27. Naweka msingi ndio nikuambie maroho manne ama tano ama sita. Nafasi ikiniruhusu nitakuonyesha some spirits which you have to win in this life. And when you win these spirits, my friend, your life will have a breakthrough. 20:27 Proverbs. The spirit of a man is a lamp of the Lord, searching all the inner depths of his heart. Look. Look here, my friend. The spirit of a man. Sasa hii inakuambia maandiko kadhaa imeongea kuhusu roho ya mtu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mtu. Tujaenda kwa roho wa Mungu, tuko bado kwa roho ya nani? Ya mtu. Roho ya mtu inaongea. Roho ya mtu inaweza ikafanya kazi. Jaribu kutisha Apostle Ng'ang'a, si ujaribu kumtisha uone. Si wewe uamke hapo umtishe. Whoever you are, wherever you are. Enda chini. I love that spirit. When I was looking for a spiritual father, I needed a man that doesn't get scared by anything. Hey, my friend, when I was coming, I boarded a flight. And I don't have to say sorry. Amen. Praise the Lord. Tell your neighbor, the man of God is not sorry. Huyu mhubiri ndiye alikuwa anahubiri kwa matatu za Kayole na nani? Na Timothy. Mnakumbuka story yangu na Timo? Mnakumbuka story yangu na Timothy? Na ka 50 bob. Huyu mhubiri huyu. Kwa hivyo no sorry for that. No sorry for that one. Hey. Nilikuwa nimekaa kiti moja na MP wetu. Sasa I was wearing some sport whatever, sport attire. So we were talking, ah, pastor ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Ah, sikuwa najua ni wewe, ni rafiki yangu tu. Sasa tukaongea, tukaingia, tukaongea habari za apostle. Nikamwambia, hey, you know the way they speak, they take him as, hiyo jamaa bwana, anakuanga. Hello somebody here. Unajua ni Mkale, anasema, hiyo jamaa bwana. Eh? My friend, you must have a spirit. Even whoever knows about you will understand that you carry a different spirit. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of a man is a light of God, is a candle of God. Look at somebody, mwambie wewe ni mwangaza wa Mungu. Anywhere you go, you represent Jesus. Leo nimemsikia akisema nitatetea madhabahu yangu. Why? Because he carries the candle of God, the light of God. Amen. Unabeba hiyo mwangaza, unaipeleka. Jesus said you cannot light a lamp and put it under the bed or under the table. Lazima ionekane. And so in you, that spirit Mungu ameweka ndani yako, my prayer itainuka leo, itapata makali leo, itapata nguvu leo, itaongezewa mafuta leo, itainuliwa leo, and you shall be a candle. Wherever you go, you shall produce light. Hallelujah. The spirit of a man. Hallelujah. This is what happened to Samson. I love that scripture very well. 16:16. Judges 16:16. Na utokee kwa Kiswahili ukiweza. Roho ya mtu ikikamatwa, my friend, maisha yake imeisha. Roho yako ikifika mahali imeshindwa, umeisha. 16:16 Judges. Kiswahili kama utaweza. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikakidhika hata kufa. Let me tell you something. Samson hakufa kwa sababu alistahili kufa. Ni roho yake ilikufa kwanza. Are you hearing what I'm saying? Roho yake ndio ilifinywa. Delilah akamsukuma. Pastor, niombee, mambo imefanya nini? Imenisukuma. Pastor, niombee, roho yangu imechoka. Kama roho yako itachoka, my friend, kama roho yako itafika mahali isukumwe, ikidhike, ikose nguvu, before you die physically, your spirit is already dead. Sema sitafika hapo mimi. Hallelujah. Roho yake ikasukumwa, ikakidhika, ikafika mwisho. Listen, God knew very well that even Jesus, his son, Mungu alijua hata Yesu mwanawe hawezi kufanya kazi kwa hii dunia pasipo roho. Yesu mwenyewe ni Mungu, mwana wa Mungu. Lakini alipoenda kuomba 40 days and 40 nights, akirudi akasema Luka 4:18, "The Spirit of the Lord is upon me," because for you to operate, you must carry a certain spirit. For you to move to the next level, there must be a certain spirit that is moving you to that direction. When Jesus left, Acts 1:8, he said, "Hey, tarry ye in Jerusalem until you are clothed with power." Mpaka mpokee nguvu. Akawaambia mkae hapo ili mpokee nguvu, so that you can function. For you to make it in life, my friend, there is a certain spirit that must combine with your spirit for you to win the battles of life. Ephesians 6:12 inasema, "We do not wrestle against flesh and blood, but against powers, principalities, spiritual powers." Ephesians 6:12. Na hizi roho shetani anajua vizuri ili akushinde atakuja physically, atatumia roho. We do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of this darkness in this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. So ili shetani atushinde, huwa anatumia roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho. Roho. Anaweza akakurushia kiroho kikwame kwako kiasi ya kwamba you can't make it in life. Ndugu mmoja nimemwombea jana hapa, anasema kila miezi 3 aandikwe kazi, hiyo roho haitamruhusu apate mke, watakaa miezi 3 wamuache. Apate kazi, hata bosi hawajakosana, imemwekea zero grazing ya miezi 3. Today, if there is any spirit ambao kuhangaisha, as we pray tonight, that spirit is going to be broken and disappear in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Maroho ziko, my friend. And I was doing my studies. Nikapekua pekua hivi, nikiuliza Mungu nitasema nini usiku wa leo. And I saw certain spirits ambazo husumbua Wakristo sana. Zinafanya watu wasipenye. Zinafanya watu wasipate impact in life. Life is about impact, my friend. Hata hapa nimesimama na impact natafuta. Mtu aseme amina. Hata hapo umeketi, hata unatafuta nini? Impact. Kama wewe ni mhubiri, unatafuta impact kwa kuhubiri. Kama wewe ni mwanabiashara, unatafuta impact kwa nini? Kwa biashara. Kama umeandikwa, unatafuta impact kazini kwako. Kama wewe ni mwimbaji, unatafuta impact, mpaka unatafuta likes, mpaka unatafuta following. Follow me. Follow me on YouTube. Ni follow ama ni subscribe? Follow me on TikTok. Follow me. Why? Impact. The day you shall disappear and we forget about you, the only thing we remember is not your face. The only thing we shall remember is not your color. The only thing we shall remember is not the children you gave birth to. It is the impact that you left behind. Push your neighbor, mwambie impact ndio watu wanatafuta. Ambia mtu impact ndio watu wanatafuta. Roho ya kwanza ambayo niliomba nikaipata inaitwa the Midianite spirit. The Midianite spirit. Midianite spirit ni roho moja mbaya sana. Midian was a son of Abraham, if you don't know. Alikuwa mwana wa Ibrahimu kupitia mwanamke alikuwa anaitwa Ketura. So familia ya Sara inaendelea, Isaac, na kuna wengine wamezaliwa hapo. The seed of Midianite came from Abraham himself. Hii roho ambayo inaitwa ya Midianite spirit ni roho ambayo hukalia Wakristo wengi sana. Is one of the major dangerous spirits ambazo hukalia Wakristo. Judges 6 verse 1 to 2. Judges 6 1 to 2 down. Hallelujah. Then the children of Israel did evil in the sight of the Lord. So the Lord delivered them into the hands of the Midianites for 7 years. Verse 2. And the hand of Midianites prevailed against Israel because the Midianites, the children of Israel, made for themselves dens and caves and strongholds which were in the mountain. 3. So it was when Israel had sown, Midianites would come up also, Amalekites and the people of the east would come up against them. 4. Then they would encamp against them and destroy the produce of the earth as far as Gaza, and leave no sustenance for Israel, neither sheep nor ox nor donkey. 5. For they would come up with their livestock and their tents, coming up in numerous locusts. Both they and their camels were without number, and they would enter the land and destroy it. Listen to me very carefully. Maandiko inasema Waisraeli walipomkosea Mungu, Mungu akatuma Midiani, wakaja for 7 years. Waisraeli wanavamiwa kwa sababu ya kuasi Mungu. Sababu moja kubwa ya Midianite spirit kufuata mtu ni kwa sababu ya rebellion. Rebellion. Walipomwasi Mungu, maandiko yanasema Mungu akaachilia Wamidiani, wakaja wakawakalia. Walikuwa wanangojewa wapande. Wakishapanda, masaa ya kuvuna, Mumidiani anakuja. Can you imagine? Saa ile umefanya kazi, umefanya, umetia bidii, roho inaachiliwa, inakuja kuvuna mahali haikupanda. Inua mkono, sema, hiyo roho ya Mumidiani ya kuvuna mahali haikupanda haitanipata in Jesus' name. Hallelujah. Are we working together? It is a spirit and we are going to pray against it tonight. Huwezi kuwa unafanya kazi na saa ile unafaa kufurahia mavuno yako, masaa ile ambayo unafaa kufurahia kile ambacho Mungu amekupatia, kiugonjwa kinakuja, matatizo yanakuja, mambo yanakuja, yanakamata ile baraka ambayo Mungu ameachilia kwako. I pray for you tonight that that spirit of a Midian haitakuvamia in the mighty name of Jesus. Sijui kama tunaenda pamoja. Sijui kama tunaenda pamoja, my friend. Kuna kiroho huvamia mavuno. Kuna kiroho kinangojea ile siku ambayo umepata what you've been believing God for, inakuja inakuvamia. I stand on this altar where my life was changed, and I pray for you today. I use the influence of the Spirit and I decree hiyo roho haitakukamata. Ni ya kuua hiyo, hiyo utaiua leo. Sema, hiyo roho naiua leo. Joshua 13:22. Joshua 13:22. Hallelujah. I feel like praying tonight. Hapa nikikuita hapa, my friend, use anything you can. Joshua 13:22. The children of Israel also killed with the sword Balaam, listen to this, son of Beor, Beori something, the soothsayer, among those who were killed by them. If you don't know, listen, Balaam huyu ameandikwa hapa, ndiye alikuwa priest wa Wamidiani, ndiye alikuwa anawafanyia matambiko. Wakati Joshua, angalia, tumeanza na Judges wakati wa Gideon, tukaja Joshua, maandiko inasema 13:22, wakati Joshua aliona hii roho imekalia Waisraeli, akafanya mpango, akapeleka Waisraeli soldiers, they took the sword And they killed Balaam. Listen. Hii roho tunaenda kuiua leo kama Joshua kwa jina la Yesu. Tutang'oa mpaka madhabahu yao. Mahali inafanyanga kazi. Tutang'oa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Tuaseme amina. How do you identify this spirit? Number one is a very destructive spirit. Ni roho ya kuharibu. Inaharibu. Inakungojea tu. Dada moja aliniambia, "Pastor, niombee." Nikamuuliza, "Shida ni nini?" Akaniambia, "Imagine kuna ndugu nimeosha." Bwana Yesu asifiwe wadada. Bwana Yesu asifiwe wadada. Wadada, haleluya. Akaniambia, "Pastor, kuna ndugu nimeosha. Sijui alikuwa mchafu wapi. Saa ile nimemuosha tu hivi, pastor. Hey, dada mwingine amekuja na amemfanya nini? Amepita na yeye. Wadada, amen. Wadada, haleluya. Wadada, wekeni mkono namna hii. Sukuma dada aliye karibu nawe, mwambie, "Hapana osha ndugu. Ndugu aoge kwao." Ndugu aoshwe ama aoge kwao? No, we are discussing. Ambia jirani yako ni discussion. Ndugu aoshwe ama aoge kwao? Hallelujah. Very destructive. Huyu dada alikuja akilia, akaniambia, "Pastor, kai, nikamnunulia gari, kai, pastor." Mpaka akanionyesha picha ya huyo, akaniambia, "Hata hii suti amevaa, pastor, hii suti ni mimi nimenunua." Hey. Kamwambia, "Dada, pole." Inua mkono, sema, "Roho ya Wamidiani." Inua tena, sema, "Roho ya Wamidiani ya kuvuna kile nimepanda leo inaenda." Mtu aseme amen. Patia Yesu makofi mazuri. Am I communicating? Am I communicating? Ndugu mwingine akaniambia, "Pastor," oh, si ni wa ndugu wa huko kwetu, si wa huku Nairobi. Kwetu kuna watu wa ajabu ajabu sana. Akaniambia, "Pastor, huyu dada nilimpeleka college. Alipomaliza kusoma, na mimi nilikuwa nafanya kazi ngumu. Alipomaliza kusoma, akaniambia, 'You are not my type.'" Hey. Lakini wadada mnatuumizanga sana. Wacha nitetee wandugu hapo. Hai. Usomeshwe. Upewe pocket money. Hello. Uvisitiwe siku ya graduation. My friend. Na siku ya graduation unatoka na ndugu mwingine ako na degree. Na huyo ambaye alikusomesha huwezi, my friend, hiyo roho ya Wamidiani lazima ifanye nini? Iondoke, mtu aseme amina. Hey, we hapana vuna mahali ambapo hukufanya nini? Hey. Very destructive. Inakutime. Inakutime, saa ile unasikia umeiva. Ai. Saa ile unasikia uko sawa. Hey. Sijui kama ushasikia uko sawa siku moja. Hello, ama ni mimi najisikianga peke yangu? Kuna kipindi nasikianga niko sawa, my friend. Nikitembea hivi na mwenyewe na, hey, siku moja nilipewa sadaka na mtu hapa Nairobi tu nikiwa Kayole. Hey, ndugu, sister. Nikapewa bahasha ya kwanza nikaweka hapa. Nikapewa ya pili nikaweka wapi? Hapa. Nikapewa ya tatu nikaweka wapi? Hapa. Ya nne nikaweka wapi? Zilikuwa bahasha kubwa kubwa za 100 100. Hey. Ungeniona nikiteremka pale nichukue matatu ya Kayole. Those days. Nilikuwa naenda nafanya hivi. Nafinya hivi. Sijui kama unaelewa, uonyeshi, usikie kama bado hii iko, eh? Unaenda enda unafanya hivi. Na mtu anakungojea pale akunyang'anye ile mavuno umepata. Leo kwa jina la Yesu tunatoa hiyo roho. It shall not come in your life in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sema inaenda leo. Are you ready to pray? I said, are you ready to pray? Maroho Haitoleangwi kwa kutaka. Mimi nimesoma mambo hapa. Nilikuwa naambia mapepo kitambo, toka, sitoki. Toka, sitoki. Siku hizi naambia nakung'oa. Inua mkono sema nakung'oa. Wewe roho ya destruction, nakung'oa kwa jina la Yesu. Very destructive spirit. Ilikuwa inangojea Waisraeli wanapanda, wanapanda, wanapalilia. Mahindi saa ile imekaa hivi na ngano inaanza kukuja. Maandiko inasema inakuja kwa fujo. Number 2, inakujanga na maroho zingine. Haikuji peke yake. Maandiko inasema the Amalekites and the desert spirits. Desert, maroho ya kukaukiwa. Hii roho ni very destructive na inakujanga na maroho zingine za kukaukiwa. Kukaushwa. Sio kama ushapata pesa ukakaa siku mbili kitu kikatendeka. Yaani nangojanga sasa ile umepata pesa, mama yako ni mgonjwa. Sasa ile unapata pesa, imagine umepata na umenunua kagari. Oh my God. Kuna ndugu nimemwombea hapa pia jana. Kila wakati ni maajali, maajali. Very destructive spirit. Haitaki uenjoy gari yako. Kidogo tu inagongwa na boda. Kidogo tu inagongwa na tingatinga ya mchanga. Hey. Jana nilikuambia one time. Niambieni pole. Siku moja nilikuwa na dada mmoja alikuwa na gari. My friend. Tukawa tunaenda na yeye, tukakosania kwa gari. Hey? Sijui nilimkasirisha, akaniambia get out of my car. We? Hello? Nilikwambia mimi napenda kushuhudia. We kama una ushuhuda, aliye na mwana ana nini? Aliye na mwana ana nini? Nikaangalia kweli nikaona enyewe hii kazi ya nani? Hello somebody here. Salimia mtu mwambie hiyo kazi yangu. Na umeambiwa get what? Hey. Kaambia Mungu siku moja unikumbuke. Mwiyai. Niliomba na Kikamba siku hiyo. Mwiyai. Baba, siku moja hata mimi niendeshe nini? Nashukuru Mungu alitenda. Ni roho ya kuharibu. Mnakosana na mtu anakuitisha mpaka kitu kingine hufai kuitishwa. Hello? Is somebody getting what I'm saying? Inakufanya ufike level fulani. Look at this. Inakupandisha, inakupandisha unafika hapa. Alafu inakuachilia pa, unarudi zero. Sema sitarudi zero mimi. The way you talk is not very good. Inua mikono sema nikipanda ninapanda. Am I talking to somebody here? Sema tena nikipanda nitapanda, nitaendelea kupanda na sitashuka tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna, hakuna, hautashuka. Nasema hautashuka. Nasema hautashuka. Ukiondoa roho ya Wamidiani hautashuka. Sijaribu kuniambia ati mpanda ngazi atashuka. Mpanda ngazi atapanda ingine. Halo? Ambia jirani yako mpanda ngazi atapanda ya pili. Je, utapanda ati unanunua gari ya kwanza inapata accident, unarudi tena kutembea na miguu. Ai, oh, my friend, utanunua ya kwanza, utanunua ya pili, utaendelea. Halo? Inua mikono sema nikipanda nimepanda. Ya, ndege imeenda imefanya nini? Imeenda mpaka next destination. Hallelujah. Get out of my never again. Push your neighbor, tell them never again. Jenny siku moja aliniuliza, na wewe uka get out? Nikamwambia ningefanya kweli, hata wewe ungefanya nini? Sasa wewe mwenyewe ungefanya nini kweli? Si una get out tu jameni. Lakini nikajiita kama mkutano. Nikagundua kuna kiroho kinanifuata. My friend, I began to deal with that spirit Mercilessly. And today I can proudly say there is God in heaven. We kama hujaona Mungu, nimemuona, my friend. Hallelujah. Ukipanda umefanya nini? Maroho ya kukaukiwa mnaachana leo. Desert spirits mnaachana leo. By the way, Sunday nataka kufanya ibada ya kutoka kwa jangwa, ibada ya kuhama kwa jangwa, ibada ya kutoka kukaukiwa. Ah, come on somebody here. Ibada ya kwenda kiwango cha juu. We kama uko serious, aya, naweka kitabu badala ya mic. We kama uko serious, uje ukiwa tayari. Mtu aseme amen. Listen. Mpaka unajiuliza kwani shetani alihamia kwangu? Msichana mmoja nakumbukanga hiyo story, napenda kuitaja sana. Aliombewa na hapo 2018. Shida yako ni nini? Shetani hanipendi. Apostle akamuuliza, unataka kupenda muende wapi na yeye? Yaani shetani akuite mpendwa. Ai, sema nimekataa. Shetani hatahamia wapi? Kwako. Bwana Yesu asifiwe. Number 3 ni roho ya kufanya kazi kama elephant, lakini unaishi kama mchwa. Hard work with no pay. Hard work. Wewe ndio unaamkanga mapema. Wewe ndio unafanyanga kazi ile ngumu zaidi, lakini matokeo ni madogo. Hiyo roho lazima iondoke leo kwa jina la Yesu. Sema inaenda leo. Listen. Number 4, it is a spirit that causes delay. Nimekuambia juzi nimekaa kwa kitanda changu. Nikakaa hapo, usiniulize nilikuwa nafikiria nini. Nikaiangalia, nikasema hata kama ni nani uliniroga, hii mwaka lazima utatii form. Hello? Hello? It causes delay. It is a spirit that makes you live, stay in one position for long. Inafanya ukae mahali moja. Maka kama Mkamba tuoba. Ubo wenyu tuoba. Mwende hata tuobo. Mwingine alikuwa anasema no madhina ame anduni. Ni mashida iko kwa watu. No madhina ame rogo. Ai, wapi? It causes delay. There's what we call unnecessary delay. Hey, when you deal with the Midianite spirit, delay never becomes your portion again. Hallelujah. Huh? Delay. Hear me, church. When you cast this demon of Midianite spirit out, this spirit, hear me very well. Can I tell you something? Push your neighbor, mwambie, overtaking is allowed. Look at somebody again, mwambie, overtaking is allowed in the kingdom. Fanya hivi, fanya hivi. Weka indicator, sema kwa jina la Yesu. Teremsha indicator, anza kupita. Ni masaa ya kupita watu. Am I talking to somebody here? Overtaking is allowed. When you deal with this spirit of Midianites, you begin to overtake other people. Hey? Hey? Unaanza kupita watu. Walikuzoea some certain place. Walikuzoea a certain level. I pray for you today. Mahali walikuacha hawatakupata tena, because this spirit must die. Hallelujah. Unaanza kupita. Unaanza kupita. Hello? Unaanza kufanya nini? Hii roho ikiondoka, my friend, wale mlikuwa mnacheza game moja, Mungu anakutoa kwa hiyo game, anakupandisha hapo juu, anakupitisha watu. Delay is no longer your portion from today, in Jesus' mighty name. Revelation 10:6. Revelation 10:6. Napenda hiyo maandiko sana. And so by him who lives forever and ever, who created the heavens and the things that are in it, the earth and the things that are in it.
The sea and the things are in it, that there should be delay no longer. Sukuma mtu mwambie maandiko yamesema usicheleweshwe tena. Inua mkono wako sema sitacheleweshwa tena. Actually, there is a version, if you can get it for us, that says there will be no more delay. Iko. Tafuta hiyo tuwekee hapo. Ya kwamba aliyeumba mbingu na dunia na avijazavyo mbingu na dunia kila kitu na zile ziko kwa maji, akasema hakutakuwa na kucheleweshwa. There will be no more delay. Lift your hand and confess that scripture and say there will be no more delay. Hallelujah. Waliocheleweshwa kama mimi mahali fulani na wewe mahali hiyo ingine yako, usiniambie wewe pambana na hali yako. Mahali umecheleweshwa kutoka leo, maandiko imesema there will be no more delay. Hallelujah. Ni roho inaleta delay kwa maisha ya mtu. Number 5, I'm still on the Midianite spirit. It's a very bad spirit, my friend. Hallelujah. Number 5, it frustrates grace. Ina frustrate grace. Galatians 2:21. Neema ya mtu inaweza kuwa frustrated. Baraka za mtu zinaweza kuwa frustrated. Ah, come on. Galatians 2:21. This is a spirit that frustrates the grace of God upon somebody. I do not set aside. Kuna moja inasema I do not frustrate. Tafuta hiyo. I do not set aside the grace of God. For if righteousness came through. Kuna moja inasema frustrate tu. Neema ya mtu inaweza kuwa frustrated. Mwimbaji mzuri, lakini kwa sababu amevinyiliwa na roho ya Mumidiani, amekaa pale anaimba kwa kijiji. You become a village champion. Mhubiri mzuri kama mimi, my friend. Ah, hata mimi najua mimi ni mzuri. Hello. Mimi ni mzuri in my capacity. Amen. Tell your neighbor, mimi ni mzuri in my capacity. Mwanabiashara mzuri kama wewe in your capacity. Eh? Employer mzuri kama wewe in your capacity. Kila mtu ana capacity yake. Hapana niuliza wapi. Hello. But that capacity in you is frustrated. Paul says, I do not frustrate the grace of God. This spirit made the Israelites to be very frustrated. Actually, verse 5 or 6 inasema, and it brought them too low. Ni nini ndugu, unaongeaje kama uko low? Ah, mambo tu. Wangapi wamesema nimesikia niko low? Hebu inua mkono. No, tunaongea tu, yani wale wa Kristo wa ukweli. Umewahi sikia uko low siku moja? Umesikia, ai, roho yangu iko low. Mimi nimeinua yangu, hata ningeinua yote mbili. Unaamka hivi unasikia uko low. My friend, the spirit of a Midianite huwa inafanya roho ya mtu ishuke. The Bible says, and the Midianites brought the Israelites low. Today, your spirit will begin to arise in the name of Jesus. Hallelujah. Una apply kaloni mahali ama unachukua pesa mahali. Huh? Mzee mmoja huko kwetu Kericho. Mimi nakuanga na kwetu kwingi. Huko kwetu Kericho akaenda akapata bonus ya chai. Eh? Akapata bonus ya nini? Na alikuwa ameokoka. Akasema hiyo siku nilisikia yani niende tu nikunywa kachupa moja. Kaenda kwa baa kunywa kachupa moja. Kesho yake aliamka kama bonus imefanya nini? Imeenda. Midianite spirit. Inangoja siku ile umelipa tu. Mwanaume unaletewa kamrembo mpaka hata unasema enyewe kanisani hakunanga watu kama hawa. Hello. Inafanya ukuwe frustrated in life. You will no longer be frustrated as you kill this spirit in the mighty name of Jesus. It is unproductive spirit. Very unproductive. Inahangaisha mtu. Inakufanya uhangaike maisha yako yote.
You know, kitambo nilikuwa nasema na nikasikia apostle amesema na nikaokoka hiyo. Hiyo niliokoka. Ukitoa mbuzi hapo upeleke Amerika, itakuwa mbuzi ama itakuwa bado itachange kuwe kondoo? Eh? Itageuka. Itageuka jameni. Until you deal with the spirits, you will remain unproductive. Hata utoke hapa uende Kericho, uende Mombasa, utahangaika. Until you deal with that spirit of unproductivity, the enemy is going to deal with you. But tonight, as you pray, let the spirit of unproductivity die out of your life in Jesus' name. Hallelujah. Titus 3:14. Tito, Titus iko pale mwisho, mwisho pale karibu na Timotheo. Titus 3:14. Inasema, let us teach our people to live productive lives and let ours also learn. KJV, NKJV. And let our people also learn to maintain good works, to meet urgent needs, that they may not be unfruitful. It is biblically wrong for you to live unproductive life. You are just good for nothing. Wewe ni ndugu mzuri, unafunganga tai, my friend. Tukitaka ndugu wa tai tunakukujia. Lakini wakati wa kutoa sadaka umeweka mkono mfuko. Unayosema kaya bashata. Oh, hallelujah. Hallelujah. Sijui kama Dennis anatoanga sadaka, lakini wakati wa sadaka wacheza keyboard wanaanza kufinya keyboard pole pole. Hello. Am I talking to somebody here? Hello. Unproductive. Paulo anasema Timotheo, Titus kwamba let our people learn to live productive lives. Maisha productive. Unatoka hapa unaweza onyesha watu, waambie hii gari ni yangu, hii kashamba ni yangu. Hello somebody here. Hii kaduka ni yangu. Hello somebody here. Don't be a brother or sister ambaye is unproductive in what they do. My prayer for you as you pray tonight, Midianite spirit inaenda kukufa leo kwa jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amina. Roho ya pili ambayo nataka tudili nayo usiku wa leo, sijui kama masaa itaniruhusu. It is what we call the Judas spirit. Roho ya Judas Iskariote. Hello. Sukuma mtu mwambie hiyo ndio ya kanisa hiyo. Ya kwanza ilikuwa personal. Hii ni ya nini? Hii ni ya wapendwa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Judas spirit. Listen to me very well. Wacha nisimame huku mbali, msinigonge mawe. Inasema it is a killer spirit. Let me tell you something, church. Jesus took a whip. Akapiga watu kwa kanisa. All right? Ni kweli si kweli? Unataka kuniambia kwa hiyo kanisa hakuna mtu angegeuka apige Yesu? Eh? Akavamiwa na mob. Na maandiko yanasema walipomvamia akapita katikati yao akafanya nini? Akaenda. The only spirit that killed Jesus was the spirit of Judas Iscariot. The Iscariot spirit. You must master this spirit. If you are a preacher, if you are a businessman, if you are a family man, if you whatever you are, you must master this spirit. It is a very dangerous spirit, my friend. It comes and it is very friendly. Listen. Tell your neighbor, do anything. Mwambie fanya chochote lakini usikufe. Hello. Mwambie fanya chochote unaweza fanya lakini usikubali kufanya nini? Kufa. Do anything possible to remain alive. That's unaonanga mtu akigonjekea hapa wanaweza mpeleka India to remain alive.
Do anything. Fight for your destiny. Fight for your ministry. Fight for your marriage. Fight, my friend, until you win every battle. The only spirit that brought Jesus down was the spirit of Iscariot. Very dangerous. Can I go deeper now? Listen to this. One, it is a very friendly spirit. Inakuwa karibu na wewe tu. Mnatembea nayo, mnakaa nayo, na huwezi kujua. This spirit is not discerned in a committee meeting. This spirit cannot be discerned in a company. Inaitangwa nini mnaendanga huko nje? Hii ya kwenda kutembea. Team building. Huwezi kujulia hapo. It is a spirit which is very, very friendly. Matthew 26:49. Hata Yesu akamwambia Judas, "Where comest thou from, my friend?" Matthew 26:49. It's a very friendly spirit. Immediately he went up to Jesus and said, "Greetings, Rabbi." And he kissed him. 50. But Jesus said, "Friend, why have you come?" Then they came and laid hands on Jesus and took him. Ambia jirani yako, hii roho ni rafiki sana. Have you ever heard of people say, "This is my covenant brother. This is my covenant sister"? In that covenant, my friend, they kill you. Did you hear what I said? It is somebody you walk together. Is somebody who trusts, anajua kila siri yako. This spirit is very dangerous. Yesu mwenyewe mpaka akamuuliza Judas, "My friend." Ulisikia nani akiita Yesu, Yesu akimuita my friend? How many people? How many people in the Bible did you hear Jesus call them my friend? How many? How many, my brother? Is a very, very friendly spirit. Salimia mtu mwambie habari rafiki. Mwambie tena habari rafiki. Is a very friendly spirit. Psalm 41 verse 5. Psalm 41 verse 5. Nikumbuke we Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke we Bwana, nikumbuke Baba naomba. My enemies speak evil of me. When will he die and his name do what? And his name do what? Inua mikono sema wanaonitakia kifo. Inua mikono tena sema wanaonitakia kifo. Niko hapa kuishi. And my name will not perish. Hallelujah. I told you in the beginning, what will remain is your impact. What will remain is what you did in this earth. Bwana Yesu asifiwe. My enemies say, when will he die? Let's go back, brother. When will he die and his name do what? Perish. Verse 6. Hey, twende bwana. And if he comes to see me, he speaks lies. His eyes, his heart gathers iniquity to himself. When he goes out, he tells it. Tarudi hapo. Verse 7. All who hate me whisper together against me. Against me they devise hurt. Verse 8. Can we read that, everybody, quickly? One to go. An evil disease, they say, clings to him. And now that he lies down, he will... No, no, no. Soma vizuri. He will rise up. No, you are not reading very well. Read that again. He will rise up. Hebu tuwekee Good News, inakuwa na kizungu mzuri sana. Na ututafutie Kiswahili pia, ndio tuelewe vizuri mambo. They say he's fatally ill and he will never leave his bed. Kiswahili? My God. Neno la kisirani limemgandama, eh? Limemgandama, na iwapo amelala hatasimama tena. Now look at this, church. Let me tell you this.
Judas spirit inakuelewa vizuri inside out. Ushasikia mtu akisema, "Ah, Musau, Musau, hai, Musau ni mwizi, namjua hivi." Sijui kama ushasikia watu wakisema hivyo. Ni nini sasa? Ushasikia mtu akisema kitu kama hicho? A lot of people give testimonies about you and they don't know you. Tell your neighbor, "You don't know me." Oh. Mwambie, "Hunijui, my friend. There is something about me that you don't know, that you expect me to go down and never rise again." My friend, I came to tell somebody here, wanaokupangia kushuka na hautaamka tena, it is your time to rise again. Hello. Neno la kisirani, imesema kisirani ama nini? Limemgandama na ameshuka na hatawahi fanya nini? Simama tena, my friend. Sema, "Nitaamka tena." Halo. Kuna wimbo nilisikia ikisema halo mbinguni. Halo. Mnanisikia vile nasema? I came to tell somebody here. My brother, utaamka tena. I came to tell somebody here. Wanasema an evil disease has hit him and he will never rise again. Hear me, church, the time for you to arise has just come tonight. Hao majudas waliokaa kikao wakasema hutawahi amka tena, nina habari za ajabu kwao ya kwamba biashara yako itaamuka tena, huduma yako itaamuka tena. Oh, am I talking here? Lift your hand and say, "Nitaamuka tena." Hallelujah. Ah, come on, come on, come on. Am I talking to somebody here? Kuna watu waliniandikia mahali wakasema Musau kauka akaikavela. I came to tell somebody here, you will rise again. Ah, come on. Jesus told Lazarus, he told Martha, "Your brother will rise again." I came to tell somebody, your business will rise again. Your ministry will rise again. Oh, come on, your marriage will rise again. Hallelujah. Ah, come on, somebody here. Sukuma mtu mwambie, "You rise again." Wakasema ile ugonjwa imempata, my friend. Ile ugonjwa. Nilikuambia nilikuwa mgonjwa 1996 97. Mwalimu mmoja alikuwa, nitamtaja jina. Aitwa Mr. Mwania. Kwaitwa Mr. Mwania, akaja akanishika hivi. Nilikuwa nimekonda mpaka saa ingine ukiona tumeongeza weight, wewe tuache tu. Kuna kipindi tulipitia matatizo, my friend. Chairman. Hello. Akanishika hivi, mwalimu wangu wa primary. Akanishika hivi, nilikuwa tu mifupa 96. Akanishika hivi. Akasema kwa Kikamba, "Kaka hivyo. Hako, haka, hakako." Nikasikia. My friend, hata sikuwa nimeokoka. Niliokoka 99 baada ya kupona. Hey. Nikaita Mungu nikamwambia, "Mungu, si unirudishe tu nyama jameni." Wengine wakasema Musau ako na HIV. Mzee, HIV nimetoa wapi na miaka 5 kweli? That time I was in form 3. Hey. Wakanigeuza. Oh my God. Oh, wakasema ka hakako. An evil disease has hit him and he will never rise again. Hear me. After tonight, waliokunena, waliokupangia mabaya wamelala. Usisahau Job 36:20. Utaenda kuwaondoa kwa nafasi yao na uchukue hiyo nafasi. Hello, somebody here. Am I talking here? They spread rumors. It is a dangerous spirit, my friend. It kills you while you are still alive. It destroys you. It is a scandalous spirit. Inakupiga na kiskando, my friend. Ukitembea hivi hata wewe mwenyewe unasikia hiyo scandal imeniwahi. Hello? Ushapigwa na kiskando siku moja? Naongea, ushapigwa na kiskando siku moja? Kikakulima mpaka hata wewe mwenyewe ukasema enyewe hiyo imeingia.
Lakini all of a sudden, Acts 28 verse 6. Maandiko yanasema Paulo akaumwa na nyoka. Akaumwa na nyoka. Alipoumwa, wenyeji wa pale wakasema, "Hey, this man." Can we read that together? They were waiting for him to swell up and suddenly fall down dead. But after waiting for a long time, you are not talking to me. After waiting for a long time. Sukuma mwenzako, tusikimbie maandiko. Sukuma mwenzako mwambie watangoja ngoja. Kama hataki kuongea wachana naye, tafuta mwingine. Unabembeleza mtu wa nini? Na maybe ni mchawi huyo. Mwambie mwingine watangoja ngoja. Hallelujah. After waiting for a long time and seeing nothing unusual happening to Jonathan Musau, they changed their minds and said, he is a god. Ah, come on. I came to tell somebody here, kuna watu wanangoja ufunge virago uende ushago. I came to tell you today, watangoja ngoja. Hey! Am I talking to somebody here? Nyoka fulani zikikuuma. It was a viper that had bitten Paul. And everybody was waiting for Paul to swell up and suddenly fall down and die. But the Bible says, after waiting for a long time and seeing nothing, that huduma yako haijaisha, biashara yako haijaisha, hao waliong'ang'ania mume wako haujaachwa. Hear me, child of God, they are about to change their mind. Hallelujah. After waiting for a long. Sukuma mtu mwambie hakuna haraka hapa. Mwambie na kikale topo 10 kidogo, topo 10 kidogo, ngojea kidogo. Mwambie topo 10 kidogo, my friend. Topo 10. Topo 10. Wakale oi. Kwani hatuko? Kwani serikali haiko? Hello. Hello. After waiting for a long time. Hear me. Majuda spirit wanafanyanga mkutano na wanakaa mahali. Kwanza wanaweka mkono hivi. Kwani haanguki? Kwani haishi? Kwani hafilisiki? Hello, somebody here. Kwani hakufi? Kwani hafilisiki? Kwani haendi ushago? Ah, come on, somebody here. After waiting for a long time, they change their mind. Tonight we are going to kill the spirit of Judas. Hao waliokaa vikao, wachawi na kilinge chao, waganga na uganga zao, mandugu wabaya na mipango yao, usiku wa leo we shall change their mind. Come on, somebody say hallelujah. Verse 9, the same Psalm 41 verse 9. Hey. Psalm 49 verse 9, hapo hapo tu. Even my best friend, the one I did what? Si tusome tu Biblia jameni, hata sijihubiri, ni kusoma tu Bible, mstari tu. Even my best friend, the one I did what? Trusted most, the one who shared my food, has turned against me. Oh, come on. Huh? Mtu mulikula sahani moja. Huh? Kuna kawimbo nilisikia, tulienda shule pamoja eh. Naongea na nani? Pamela, njoo kwa Yesu. Imagine mtu mulienda mtu mulikula sahani moja. Huyo mtu ndiye anaamka. Yaani ukimkuta vile anakuongelelea unamwangalia, Musau niwe, we, ni wewe Musau, ni wewe. Mulikula sahani moja. Mulilia pamoja. Mulilala kitanda moja. Hey, A stand is a very dangerous spirit. Hello? Mnaweza kuwa mnakula kijiko moja tu. Yaani unataba anataba, lakini bado anakuchorea. Inua mikono sema, roho yoyote inayonichorea katika maisha yangu, tonight I pray, lose my life. Hallelujah. Leo, my friend, after tonight, some of your friends will begin to hate you automatically. If you see some of your close friends hating you automatically, anza kusema ni ile maombi ya mkesha, maroho za majudasi wameondoka. Hello? Hey, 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 wait, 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 wait a minute, wait a minute. The spirit of Judas is not cast out with mercy. Unaitoanga kwa fujo, unaing'wanga, unaikatanga, unaiambianga kuthie ni guthie, toka ukiendaga. Ningeongea mbaya nikakumbuka nimeokoka. Hello somebody here. It's one of the spirits that makes churches never grow. Ha! Ina wivu hii roho, my friend. Hey, listen to this. They are very dangerous. If he enters a church or a company, he can't be controlled. Yeye ndio wa kwanza. Bosi amesema hivi. Nitakusema kwa boss. Inaweka watu mathreat. Ambia jirani yako usinitishe bwana. Kuna kaimbo kalikuwa kanaimba kama nyendi kutanga, nyendi kute, acha kunitisha tisha my friend. Ikiingia kwa kanisa ina kimbele. Ii, my friend. Ikiingia kwa kampuni inajuanga mpaka bosi ametoka nyumbani saa ngapi. Eh? Inakuonyeshanga mimi ndio jua, jua. Kujua kila kitu. Hey, mpaka inajua cleaner amepika chai na sukari ngapi. It is scatters churches and companies. Ikiingia mahali kazi yake ni kuskata. Inaita huyu namwambia unajua nini? Huyu amesema. Inatoka hapo. Unajua nini? Huyu amesema. Unajua nini? Inagonganisha nganga watu. Hiyo roho lazima ihame kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Listen. Listen very carefully. Deal with this spirit in prayer. I have told you and I repeat. Kama utashinda vita, hii ndio roho peke yake ili manage kumuuza Yesu. Hii peke yake. Hear me. Hear me very carefully. They can easily be bought. Wanaweza nunuliwa. Anytime, let me tell you, church. Anytime you are going to sit somewhere, talk about your pastor, talk about your boss, and they give you something. Oh, asante kwa kuja. My friend, you are already bought out. Hello? Am I talking to somebody here? Ukae kikao. I remember one time I changed my mentality. A man of God came and preached. I was in Mombasa that time. He said, anytime they will tell you, sit down, let's talk about your pastor. Tell them, hey, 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 do you have money to pay this bill? If they don't have the money to pay the bill, pay the bill and walk out. Am I talking to somebody here? Push your neighbor, tell them, pay the bill and walk out. Let me surprise you here. Hebu tusome Luka 22 verse 2. Luka 22 verse 2. Hii si roho ya mapepo, hii ni roho ya shetani mwenyewe. Luka 22. Let's read that, everybody. The chief priests and the teachers of the law were afraid of the people. And so they were trying to find a way of putting Jesus to death secretly. 3. Soma hiyo kwa sauti. Then Satan entered Judas, called Iscariot, who was one of the 12 disciples. Not demon. Tell your neighbor, not demon. Who entered Judas? Wait, who entered Judas? Ah, come on. Nani alimuingia Judas? Shetani mwenyewe akatoka kule alikuwa amejificha. Akaja akamuingia Judas. Hii roho ni mbaya, si ya mapepo, hii ni ya shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe anatoka kule amejificha, anakuja anaingia mtu bu. Huyo mtu anageuka. Let me ask you something, church.
Between Peter and Judas. As a good Christian as you are, my brother, Petro amekata sikio ya mtu. Sawa? Judas ndiye alikuwa treasurer, my friend. Judas, maandiko kama Yesu akawaambia, "Hey, hey, hey, the one who will be is a very betraying spirit. Yule atanisaliti ni yule tutaweka kikombe mkono pamoja kwa kikombe." Just a minute. Ungeambiwa Masila uchague katikati ya Judas na Petro, ungesema ni nani? Eh? Anakuwa Petro because huyu jamaa anakata watu masikio bwana. Let me tell you something about this spirit. Listen to this. It is a spirit that does spiritual sins, not carnal sins. Hautawahi sikia hiyo roho ni msherati. Never. Ah, my friend, can I touch it better than I think? Eh? Hii roho ya Judas inakuanga ya shetani mwenyewe. The Bible says Satan comes like an angel of light. Anakuja kama malaika wa mwangaza, lakini ndani yake kumejaa giza. Hear me, church. From tonight you'll be able to discern some people. Utaanza kuwascan, unamwambia, that's why let me tell you something. Some people will leave your company. Some people will not be your friends anymore from tonight, because you shall know the spirit that they used to torment your life. Hallelujah. Inua mikono, sema roho ya Iskarioti. Kwa sauti, roho ya Iskarioti, lose my life in the name of Jesus. Hallelujah. Satan entered Judas. My friend, nilitoa pepo hapa jana nikasikia sema mimi ni shetani. Wale mlisikia mliona hiyo. This is a very dangerous spirit. Sio demon, sio pepo. Hey. Seitani, Wajaluo wanamuita Jachien, akaingia Judas mwenyewe. Kuna watu wameuzwa kwa shetani ili wakuhangaishe. Usiku wa leo as we pray, wanaenda kuachilia maisha yako kwa jina la Yesu. Wanaenda kuachilia kanisa kwa jina la Yesu. Wanaenda kuachilia kampuni yako kwa jina la Yesu. Wanaenda kuachilia your personal life kwa jina la Yesu. Hallelujah.